Ni kikosi cha Al Ahly ambacho kinafanya mazoezi mchana huu kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya kikosi cha Yanga. Ikumbuke tu kesho majira ya saa 1 kamili za jioni Yanga watakuwa uwanjani hapa Benjamin Mkapa kumkaribisha Al Ahly, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huu mchana kabisa huu majira ya saa 6 za mchana Al Ahly yuko hapa akiwa anafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho. Wachezaji wao ni wanaoonekana hapa wako wengi kweli kweli, wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi. Wako hapa wachezaji wote ambao unaona hapa kama hivi ambavyo unapita. Aliou Dieng anaonekana kwa mbali, lakini Percy Tau yuko hapa, wote wakiwa wanaendelea na mazoezi yao ya mwisho kama ambavyo unaona wapo kwenye vikundi vikundi, programu za mwalimu zikiwa zinaendelea. Lakini cha ajabu ambacho kimeuliza watu wengi, mchezo kesho unachezwa majira ya saa 1 kamili, lakini Al Ahly wamechagua kufanya mazoezi yao ya mwisho mchana na jua kali. Hatujui mwalimu amedhamiria nini, lakini programu sasa hivi ikiwa inaendelea, mazoezi ya mwisho yakiwa yanaendelea, basi wameshafanya training out zao, wanafanya wengine mazoezi ya nguvu, mazoezi ya kasi wakiwa wanaendelea, lakini pia goalkeeper nao wakiwa wanaendelea kufanyishwa mazoezi yao ya mwisho na makocha. Kocha mkuu Marcel Koller yuko kwa mbali anaonekana akiwa anaendelea kufanya mazoezi na vijana wao wakiwa wanaendelea kujifua kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho. Ikumbuke tu mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly akiwa nyumbani alipata ushindi wa goli 3-0 kwa kikosi cha Medeama, mchezo ambao ulikuwa mgumu kweli kweli, Al Ahly akipata magoli yake yote kwenye kipindi cha pili. Na Yanga mchezo wao wa kwanza akiwa ugenini dhidi ya kikosi cha Belouizdad alipoteza kwa goli 3. Hao wachezaji ambao wanaonekana, Percy Tau yuko hapa akiwaongoza wachezaji wenzake wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi hayo ya mwisho wakiwa wanasubiria programu za mwalimu. Naam, ni kama hivi ambavyo wanaendelea na mazoezi yao madogo madogo. Huyu hapa Percy Tau, winga huyu kutoka Afrika ya Kusini ambaye alisajiliwa kutoka Brighton, mmoja wa wachezaji. Aliou Dieng huyu hapa, taifa moja na Djigui Diarra, huyu hapa kiungo wa boli kweli kweli, naye yuko hapa. Hawa ni wachezaji wa Al Ahly ambao wanaendelea na mazoezi yao hapa mchana huu wa leo. Percy Tau akiwa anaopiga mpira yuko hapa, lakini nataka tumwangalie Moreste, Anthony Moreste, yuko wapi tu kuweze kukuonesha hapa. Na ni Al Ahly hao ambao wanaendelea hapa na mazoezi yao ya mwisho, lakini huku pia kukiwa na programu zingine ambazo zimeendelea, programu za walinzi ambazo wanaendelea kufanya mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kujiandaa kwenye mchezo huo wa kesho ambao watajifua na kikosi cha Yanga. Huu utakuwa ni mchezo wa pili kwenye kundi lao ambapo Al Ahly na Belouizdad wako nafasi ya kwanza baada ya kupata ushindi wa magoli 3-3 kwa wote wawili. Lakini hapa sasa hivi tunataka kushuhudia michezo ya pili, tuone nani ambaye atapata matokeo. Mazoezi yakiwa, programs zikiwa zinaendelea, lakini magolikipa wakiwa wanafanya mazoezi yao pale na mambo yakiwa yanaendelea, magolikipa wakiwa wanaendelea kupewa program zao za mwisho. Mohamed El Shenawy akiwa anaonekana kwa mbali kweli kweli, na mazoezi mengine yakiwa yanaendelea. Program ziko sawa, program zikiwa zinaendelea na mambo mengine yakiwa yanaendelea kufanyika. Program za mpira zikiwa zinachezwa, wengine wakiwa wanaendelea na mazoezi madogo madogo ya kuweka mwili sawa. Al Ahly wameingia usiku wa jana, usiku wa kuamkia leo, wameingia hapa Dar es Salaam wakiwa na vifaa vyao vya chakula. Watu kuna vile mapipa, neno mapipa limekuwa likitrend sana. Kila akija Al Ahly hapa Dar es Salaam wamekuja na mapipa yao na vitu vyao mbalimbali vya kufanyia mazoezi, na kama ambavyo unaona wanaendelea kufanya mazoezi, lakini jua ni kali hapa Dar es Salaam kwa sababu ni mchana, jua ni kali kweli kweli, lakini Al Ahly wamesema lazima tufanye mazoezi wakati huu. Lakini mechi kesho inachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni, na mazoezi mengine yakiwa yanaendelea kama kawaida, na wanaendelea kujipasha, kujiweka sawa kabisa kwa ajili ya mchezo wao kesho. Wameitwa kati na mwalimu mkuu Marcel Koller kuweza kuendelea na programu zingine ambazo zitawaweka sawa kuwa fiti kabisa kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya kikosi cha Yanga. Yanga nao wako vizuri na mazoezi yao yatafanyika kule Avic Town jioni ya leo. Wao watafanya jioni kama kawaida, na wachezaji wao wote watafanya mazoezi hayo kuhakikisha kesho wanamkabili Al Ahly. Na mechi ya Al Ahly anapocheza Dar es Salaam haijawahi Nyepesi, bila kujalisha anacheza na klabu gani. Alishacheza na Simba hapa, mechi haikuwa nyepesi, na hivi karibuni walitoka hapa kucheza na Simba kwenye michezo ya AFL African Football League, mchezo ambao Dar es Salaam uliisha kwa sare 2-2. Lakini kwa mara ya mwisho Al Ahly anacheza na Yanga, walicheza mwaka 2016, mchezo ambao uliisha kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0. Kwa wale ambao wanakumbuka goli la mkongwe Nadiri Harubu Cannavaro, beki kitasa huyu kweli kweli, ni ambaye alifunga goli hilo kwa kichwa, goli ambalo liliisha kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0. Wanarudi tena ule mchezo wa 2016 ulikuwa ni mchezo wa mtoano. Leo wanarudi tena kwenye mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya kikosi cha Yanga. Yanga ambayo ina miaka takriban 25 haijacheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamerudi sasa hivi wako na kikosi cha Al Ahly kwenye kundi moja na Medeama, lakini pia na Belouizdad. Wanataka kuona namna gani ambavyo wanaweza kupambana kufuzu, kuandika rekodi ya kufuzu hatua ya robo finali, hatua ambayo wanaitamani kweli kweli. Ngoja tuone nini ambacho kitaenda kutokea hiyo kesho, lakini kubwa zaidi hiyo kesho bila kusahau ni Baka Day. Watu wanaambiwa waje na misuli yao, na Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwepo leo, alisema kwamba watu waje na misuli yao. Lakini hapa ni eneo la benchi la ufundi, wanaonekana viongozi mbalimbali wa kikosi cha Al Ahly ambacho wamekuja kushuhudia mchezo wa timu yao ambayo itacheza hapa dhidi ya Young Africans, Yanga hao ambao rais wao amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika, mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Naam, kikosi cha Al Ahly hicho kinaendelea na mazoezi yao ya mwisho. Program zinaendelea sasa, watu wengi wakiwa kwenye vikundi vikundi, kila mmoja akiwa na program zake. Aliou Dieng yule akiwa na mpira, mwalimu anaendelea kutoa program kwa wachezaji kudribble ball, kudrive mpira, kama ambavyo unaona wanaendelea kupasha misuli taratibu, kujiweka sawa. Hii yote wanajiweka sawa kuhakikisha kesho kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga hawi mwepesi, unakuwa mchezo ambao wanapambana na kuona namna gani ambavyo wanapata matokeo. Naam. Naam, hali ya uwanja ni kama hivi ambavyo unaona, uwanja uko vizuri kabisa. Pitch yake iko safi tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho, na kila kitu kiko sawa. Pitch inaruhusu, uwanja ulifanyiwa ukarabati mkubwa kabisa. Pitch yake iko vizuri kabisa, ya kijani kabisa, inaruhusu kabisa kesho kila kitu kiweze kukaa sawa kabisa kabisa. Majukwaa yako vizuri, viti vyake viko vizuri, kila kitu kiko sawa kabisa kabisa. Hali ya uwanja ni hivi ambavyo unaiona, iko tayari kuruhusu mchezo huo wa kesho ambao Yanga atakuwa mwenyeji wa kikosi cha Al Ahly ambao wamechagua kufanya mazoezi yao ya mwisho mchana wa leo mbele ya jua kali. Joto ni kubwa, kubwa kweli kweli, kiasi kwamba huwezi ukaelewa kwa nini hawa jamaa wamefikiria wafanye mazoezi mchana na jua kali kama hivi. Hata Watanzania wenyewe hawafanyi mazoezi kwenye jua kali kama hivi, lakini Al Ahly wameamua kufanya hivyo. Tujaribu kuona nini ambacho kitatokea bwana. Sisi tutakusogezea matukio yote ambayo yataendelea kwenye mchezo huu mpaka pale mchezo ambao utatamatika.